Sisi kila tunapopita hapa tutakuwa tunapita tunaangalia kama kuna jambo linachelewesha au kuna changamoto ya aina yoyote tutawasiliana nao, lakini kimsingi mradi huu ni mradi wenye umuhimu wa kipekee sana katika maendeleo ya mkoa wa Tanga, hasa kwenye kufungua utalii wa kanda nzima hii ya utalii wa ufukwe wa bahari, lakini utalii wa hifadhi ya taifa ya Saadani ambayo iko hapo mbele kidogo.
Daraja moja litajengwa pale Kilale lenye urefu wa mita 60 lenye uwezo wa kupishana magari mawili kwa box. Lakini kwenye mkataba huu kutakuwa na madaraja makalavati makubwa mabox 11 yenye milango miwili miwili na hadi sita. Hapa tulipo ni moja na madaraja ambayo tunaita box culvert, makalvati ambayo yatajengwa hapo, na culvert ndogo ndogo zaidi ya 116 ya vipenyo vya mita 09 mpaka 1.2. Alama zitawekwa kama kawaida za kuongoza magari na zitakidhi viwango vya kimataifa. Tutaweka baada ya kumaliza ujenzi. Aidha, kutakuwa na njia za mchepuko ambazo zitakidhi viwango vya kimataifa. Taa za barabarani pia maeneo ya makazi tutaweka. Mheshimiwa Waziri, taarifa ya kazi. Kazi rasmi ya ujenzi wa barabara zipo katika asilimia 18 tu kulinganishwa mkandarasi alitakiwa atimize asilimia 93.75 kwa mpaka siku ya leo ambapo tupo hapo. Kwa hiyo muda amedelay, amechelewa sana kuleta maandalizi ya vifaa vya kazi kutoka kwenye miradi mingine. Alikuwa na miradi mingine, sasa katika mobilization alichukua muda kidogo. Hadi sasa ameleta zaidi ya asilimia 85 ya mitambo.